Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Idara ya uhamiaji mkoani Mtwara inawashikilia raia 38 ikiwemo watoto 15 kutoka nchi za Rwanda, Burundi, Congo na Uganda kwa tuhuma za kukaa nchini bila kuwa na kibali. Akizungumza na Mwananchi Digital, afisa uhamiaji mkoa wa Mtwara James Mwanjotile amesema watu hao wamekamatwa Agasti 28 katika eneo la Kiangu mjini Mtwara baada ya kupata taarifa kutoka kwa watoa taarifa wa idara hiyo.
Kwa tulipoanza kufanya uchunguzi, hawa wamekuja kwa makundi, kwa sababu kuna kati yao hawajuani kabisa, lakini wamekutanishwa kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu ambaye tunafanya utaratibu wa kumtafuta ambaye yeye ndio alikuja akawaleta kwenye hiyo nyumba, lakini baba mwenye nyumba sisi tunamshirikia kwa sababu ni eneo lake, nyumba yake ndio imefanyaje, imetunza au wahamiaji haramu. Labda niseme neno moja tu kwa ajili ya wenzangu wa Tanzania, yaani tuamini na tujue jukumu la ulinzi wa nchi hii ni la kwetu sote, si la uhamiaji peke yake, si polisi wala sio jeshi lolote lile. Ulinzi na usalama ni jukumu letu sote. Tunaomba popote pale Mtanzania yote mwenye nia njema akiona matukio kama alivyofanya mwenzao kwenye hili, watupe taarifa. Hawezi kujua watu waliingia na nini, wanaweza kubeba madawa ya kulevya, labda waliingia na bunduki, hatuwezi kujua. Hata akivuka bado sisi ndo tunapata shida na hiyo vitu walivyokuja navyo.
Aidha, afisa uhamiaji amesema tayari wanamshikilia mmiliki wa nyumba hiyo na kumtaka kila mmoja kuwa mlinzi wa amani na usalama nchini.
Wauliza wanasema kwamba lengo lao lilikuwa ni kwenda Komoro. Ni tofauti na wengine ambao wengi wanakwenda Msumbiji, waenda huko. Wanasema wanakwenda Komoro, kutoka Komoro kwenda Ufaransa. Na wote hao tumewakuta kwenye nyumba moja, wamegawiwa kwenye vyumba tofauti tofauti. Kwa hapa tupo tutafanya maandalizi kwa kuchukua maelezo, lakini tunategemea kesho tutawafikisha mahakamani. Na katika idadi ya watoto kuna watoto wengine ni wadogo sana. Kwa mfano mtoto mdogo kabisa ana miezi 3. Sasa you can see mazingira tuliowakuta na watoto wa umri huo, kwa hiyo ni tatizo kwa masuala haya. Asilimia 99 wengi wao, ukiacha mama mmoja tu Mganda ambaye anasema passport aliibiwa, sasa hatuna uhakika, lakini wote waliingia kihalali. Lengo lilikuwa ni kwenda Komoro, Komoro wavuke kwenda Ufaransa.
Sawa, lakini tutabidi kesho, maana alinipigia simu jioni. Ambia hapana, hawa wageni kwa sababu wamefikia gesti, sasa gesti kule gharama, kwa sababu sasa hivi wana wiki. Kwa hiyo mimi naomba hata leo, nikasema mimi muda huo sina kwa sababu niko mbali. Maana akasema hapana, naomba kwa sababu yule jamaa niko naye nini karibu. Nikampigia simu akaenda kuchukua funguo kwa sababu alihakikisha yeye awalete pale muda wote. Siku ule ule. Basi alipochukua funguo akaenda akawaingiza pale nyumbani. Mimi sijui lolote. Baada ya siku tatu baada nikaona watu wenyewe kama wana wasiwasi, mimi nikampigia simu kama wale watu mbona hawaeleweki? Akaambia wale bwana wewe hawana matatizo. Kwanza pasipoti zao zote ziko vizuri. Lakini sasa mbona wanaonekana wana wasiwasi? Basi kama tumegombana kweli, basi kesho hao watu wataondoka. Ndio juzi jana kuondoka mpaka inafikia ile leo tukio.
Nilikuwa nimekuja kuchukua watu wa dada zangu walikuwa wameenda hapo Kigoma likizo. Kwa hiyo kuna mtu ambacho alikuwa amechukua hela zangu muda mrefu, nilikuwa nimemwagiza ninunulie nguo za watoto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waka simupati. Ndio maana alikuwa amenielekeza kwamba yupo hapo kwenye mkoa wa Mtwara, ndio nimekuja kumtafuta. Nilikuwa nimekuja na basi la jana, sio jana usiku. Sababu nilikuwa sina hela ya kwenda kwenye gesi. Eti unaweza kwenda kwenye gesi hauna hela? Nilikuwa nimekuta sina hela. Na nilikuwa nimeomba hapo nilale kwa sababu yule dada ndo kanisumbua. Ndo kasababisha nije hapa. Nini wakati kwa amefika Dar es Salaam alikuwa amempigia simu. Alikuwa ameniambia kwamba yupo hapa Mtwara. Sasa nimekuja hapa simu zake hazipiti tena.